Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Haya ni makala ya uchambuzi wa katuni mbalimbali kama zilivyokusanywa na MwAnA kwetu, zikiwa na maudhui mbalimbali kutoka vyanzo kadhaa bin kadhaa. Nikianza kulipiga kasia la makala haya siku ya leo, nakutana na katuni iliyochorwa na ndugu Said bin Mikaeli, ambayo katuni hii pia imetumiwa na shirika la utangazaji la Ujerumani DW Kiswahili. Katuni hii inaonyesha watu watano wakiwa wamesimamishwa mstari hadharani, mstari ulionyooka, na wa kwanza amevaa shati zuri na amechomekea maridadi huku kapachika tai maridhawa. Kwa pani ana faili limeandikwa mkoa. Wa pili kuna jamaa amevaa mavazi ya kiaskofu. Wa tatu kuna ustazi akiwa katundika tasbihi yake shingoni. Wa nne kuna jamaa aliyevalia sare za kipolisi, naye kwa pani ana faili limeandikwa dola. Cha kusikitisha, jamaa hao wanaulizwa kifikra na mtu wa tano juu ya Paul Makonda yu wapi? Hawa jamaa wote wamepigwa zipu kutoka wa kwanza hadi wa nne. Cha kustajabisha, jamaa watano muuliza swali anauliza swali upande zipu ilipoanzia badala ya kuuliza swali upande ule zipu ilipoishia ili iweze kufunguka. Huyu jamaa watano wamepewa kibandiko wananchi, na hao ndio wanauliza alipo Mheshimiwa Paul Makonda. Katuni hii MwAnA kwetu anakubaliana na swali hilo kuulizwa na pia lipewe majibu, lakini MwAnA kwetu anatilia shaka tu ule upande ambapo swali hilo lilipaswa kuuliza. MwAnA kwetu anasema kuwa Paul Makonda ni ndugu yetu, hata kama yako ambayo MwAnA kwetu amekosewa sana katika makala zake juu ya utendaji wa kazi wa Paul Makonda, lakini Paul Makonda ni Mtanzania mwenzetu, ni ndugu yetu na mwana CCM mwenzangu. Wenye majibu wajibu swali hilo.
Unajua, kama mtumishi wa serikali, mtumishi wa shirika la umma, sina nyie mnapumzika. Mheshimiwa Makonda yuko kwenye mapumziko ya kawaida. Ameandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, na Mheshimiwa Mchengerwa amemruhusu, na kwa sababu mkoa hauwezi kukaa mtupu, kwa hiyo kwa sababu mimi ni jirani, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndio nakaimu nafasi hiyo kwa sasa.
Elishadai muweza yote, wewe ni mwema. Napenda kuimba, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Sasa kuna ubeti tunaopata ndio naupenda, anasema kuna wengine wakifanya mema kwa kutarajia kulipwa, tena hao ndio walio wengi, lakini kwa Mungu wetu yeye anafanya wema na wala hatarajii malipo kutoka kwetu.
MwAnA kwetu anaiweka kando katuni hii ya Saidi Mikaeli ambayo shirika la utangazaji la Ujerumani Imeipa nguvu zaidi, na sasa anachukua katuni ya pili kutoka kwa Alwatan Masudi Kipanya, na yeye hapa ana katuni inayoonyesha mandhari ya makaburini, ambapo kuna makaburi tele yenye misalaba, na kaburi moja anaonekana jamaa amefufuka kutoka katika wafu, na jamaa huyu kibandiko chake kina neno TLS, yani Tanganyika Law Society. Hiki ni chama cha mawakili wa Tanganyika ambacho kimefanya uchaguzi wake hivi punde na kumchagua wakili msomi Mwabukusi kushika nafasi ya urais wa chama hicho. MwAnA kwetu anaitazama katuni hii ambapo imebeba matumaini makubwa kwa wakili msomi Mwabukusi ambaye ni mwanasiasa machachari wa Tanzania, sio mwanasiasa dhaifu. Alwatan Masudi Kipanya, mchoraji wa katuni hii, anayo matumaini makubwa kwa rais mpya wa TLS, huyu wakili msomi Mwabukusi. Hilo MwAnA kwetu anakubaliana nalo, lakini anamkumbusha mchoraji wa katuni hii kwamba kuwa na matumaini na mtu ni hatua ya kwanza na matumaini kukamilika ni hatua ya pili. Hivyo wakili msomi Mwabukusi, MwAnA kwetu anakutakia kazi njema hapo TLS. Una wajibu wa kuyalinda matumaini ya wanachama waliokupigia kura, lakini wanufaika wa TLS ambao ni Watanzania wote, mimi na wewe, hata siye wanahabari, yani mie MwAnA kwetu Masudi Kipanya na wanahabari wengine.
Mobali nalingaka nayoka ye na mbanda olukatali wana na mosese banda na yo akosekanga. Yonde nalingaka yonga nalingaka yo satwa nakobala te jemafuna tula komeka te oboyanga mosese banda na yo akosekanga. Yakele verite mose likambo nakoloba nakobomba te o sekele ya motema mokolo oyo ozali kokende mosese nanga nakolela.
Nakolela mosese.
Nanga nakokoka te Nzambe ebongi naloba mobali nalingaka nayoka ye na mbanda oluka tali wana na mosese banda na yo akosekanga.
Lobai.
Wewe ni kipenzi mume mwenzangu niachie, sitaki tatizo, nimeamua ni wangu na sala sitaki, nitakupika mweleka.
Nimepewa kibali kwa wazazi.
Wewe ni kipenzi mume mwenzangu niachie, sitaki tatizo, nimeamua ni wangu na sala sitaki, nitakupika mweleka.
Na kubeba msikilizaji wangu mzega mzega hadi katika katuni ya tatu ambapo inaonyesha kitanda kimoja kizuri kimetandikwa maridadi huku kikiwa kimelaliwa na joka. Cha kustajabisha, joka hilo lina mkia mkubwa. Chumba hiki kinaonekana ni kizuri chenye kiyoyozi, kimezimwa taa, ni kiza totoro. Huu ni usiku wa manane, mwanga unaonekana tu pale huyu mchoraji alipopiga tu picha ya joka hilo. Chumba hiki kinaonyesha kizuri chenye kiyoyozi malizawa, taa imezimwa na usiku wa manane. Mchoraji wa katuni hii ameibuka na dhana ya kulipa joka tabia za kibinadamu, kutembea sakafuni, kupanda kitanda na kujifunika kitandani. Je, joka hilo linawezaje kuyafanya matendo haya makuu ya binadamu? Kwa hakika mchoraji wa katuni analipiga kasia lake kwa kasi tele la sifa hizo la joka na kuibua wazo kuwa wako binadamu wanaweza kuwa na sifa la joka kubwa ambalo linaweza kutumeza bila kutarajia, na pengine sifa hizo zinaonekana tu pale taa zikizimwa. Hivyo umakini unahitajika, na kikubwa tunatakiwa kuyatambua hayo matendo ya joka hilo na si vinginevyo.
Msikilizaji wangu, naivuta kwa mikogo katuni ya King Kinya ambapo kuna vifaa 7 vinavyoonekana hapa kwa kuvitazama, na vifaa hivyo vinatoa sauti mama mama mama. Vifaa hivyo ni redio, runinga, gitaa, mpira wa soka, kipaza sauti, simu, marufaa ya kuongelea mikutanoni. MwAnA kWeTu anajiuliza inakuwaje vifaa hivyo vyote vinatoa sauti moja? Sauti yenyewe ni ya mama mama mama, wakati mama huo na baba pamoja mara zote. MwAnA kWeTu inamjia tafakari kuwa King Kinya anaibua hoja ya Watanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025 ambapo Rais Samia Suluhu Hassan kila kona anataja yeye tu. Swali ambalo linabaki kwa MwAnA kWeTu, je, vyombo hivyo vinafanya hivyo kweli au ni propaganda ya King Kinya? MwAnA kWeTu anasema tusiandikie mate wakati wino upo, na wino wenyewe ni 2025, na 2025 si mbali, kikubwa tuombe uhai. Basi msikilizaji wangu, wa katuni hizo nne siku ya leo, ile ya jamaa waliofungwa zipu, ile ya kufufuka kwa TLS, ile ya joka kitandani na hii katuni kitinda mimba ya mama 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 na vyombo 7. Ndiyo namaliza makala haya ya katuni siku ya leo. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka vifaa 7 vinavyomtaja mama kwa katuni kitinda mimba. Ndio na mimi nashusha nanga katika makala haya ya uchambuzi wa katuni siku ya leo. Jina langu ni Venadius Makwega na kutakia siku njema.